Hayo ni maandalizi.
Lakini mjini huwezi kwenda,
Kwa hiyo inawezekana mwalimu kitu ambacho alikuwa anakitafuta alikipata.
ndio tutaenda kucheza vile.
Lakini kusema ukweli, safari ni ndefu sana.
Eh?
Kusema ukweli.
Kusema ukweli, bado tuna safari ndefu. Kama ni hali ile ya jana, kama ni ile hali ya jana,
Eh.
Mbona pasi walipiga vizuri kama
zingatia neno kama.
Sawa, najua nikiangalia saa hapa naona hebu dakika mbili. Dakika mbili asubuhi, muda ambao mimi nilikuwa naamka.
Ndio.
Muda ambao nilikuwa naamka,
Ndio. Unamkaga saa ngapi wewe?
navotoka, mimi nawahi kuamka.
Twende.
Sasa ile vitamini asubuhi inavyoanza, mlikuwa mnagusia kuhusiana na issue za mtu kusahau mzigo.
Ndio.
Kabisa.
Mkamgusia pale bwana Sinju Mwamba kwamba aliacha mzigo kwenye bajaji.
Ndio.
Wewe naye unataka hata kama alikuwa hajaamka sasa hivi ameamka asikie.
Watu wana
Vipi?
Tukahangaika
Mbona una siri wewe?
Yani ami friji aligandishi ile.
tukahangaika kuutafuta ule mzigo, kwenda kuona mzigo wenyewe mzee mwenzangu. Miguu mimi ilikosa nguvu.
Sasa hii mimi ikawa inanirudisha nyuma miaka michache iliyopita, goalkeeper wa timu ya Bayern Munich na timu ya taifa ya Ujerumani Manuel Neuer alisahau wallet yake kwenye taxi.
Yes.
Bani.
Mwanetu ile panda taxi na mtu wa kituo kimoja kwenda kituo kingine akasahau wallet. Sasa dereva taxi aliamua kusafiri kilomita 120 hadi kwenye nyumba ya Manuel Neuer kumpelekea ile wallet yake.
Bani.
Bwana umesahau mzigo wako, ngoja nikuletee. Yaani kwa mfano ukienda labda kwa mwanetu Edi pale kwenye shughuli zake zile nyingine unaweza ukasahau pale hata line nini, akasema ngoja nikuletee nyumbani. Sasa dereva ikatembea kilomita 120. Ile wallet ilikuwa na mzigo kama euro 800 hivi. Sasa jamaa sikatembea kilomita 120 kaenda kurudisha wallet ya mwanetu golikipa. Alichokifanya Manuel Neuer, akaipokea ile wallet, akaingia ndani, akamchukulia jezi ambayo waga anavaa yeye akiwa kwenye majukumu ya timu yake club ya Bayern na timu ya taifa ya Ujerumani. Akamwambia bwana chukua jezi kama zawadi kwa hiki ambacho umenifanyia. Sasa yule dereva yeye akasemaje? Hii zawadi ni utani kabisa. Mimi nina familia. Yaani kwamba haiwezekani niingie gharama kutembea umbali wote nikuletee pesa yako afu wewe unipatie zawadi ya jezi.
Huu ni utani kabisa.
Utani kabisa.
Hata ningekuwa mimi we.
Tukutane
Jezi ambafu unaivaga.
Nataka mzigo.
Alafu ukute mwenyewe sio shabiki wala nini. Sikuzimii wala nini. Nimefanya tu kwa mapenzi kama mteja.
Mwamba anaenda mbali kwamba mimi na familia na watoto wanne.
Mimi nitawalisha jezi sasa.
Ndio. Jezi inanisaidia nini?
Hata ingekuwa mimi we.
Pale Chimboni tutangaza kuhusiana.